Haleluya kanisa, haleluya washindi wa 2024. Hakika Mungu ni mwema sana, ametupendelea kuona tena hii mwaka 2024. Kuna wengi tulianza nao huko 2023, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu wao kufika huku, na sisi tumepata kibali na neema kuweza kuingia 2024. Manake Mungu ana makusudi na kila mmoja ambaye amemvusha na hata kumfikisha hii 2024. Haleluya! Nasi kwa siku ya leo katika ibada hii ya siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza na siku ya kwanza katika mwaka huu wa 2024, Mungu anazungumza nasi maneno haya yakiwa ni maneno ya utangulizi wa kutujenga na kutupatia ramani ya kule ambako tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu la leo lina kichwa kinachosema faida za kujaa Roho Mtakatifu mwanzoni mwa mwaka. Faida za kujaa Roho Mtakatifu mwanzoni mwa mwaka. Faida za kujaa Roho Mtakatifu mwanzoni mwa mwaka. Na tunaposema kwa habari ya mwanzoni mwa mwaka, haina maana tu ya kwamba kila mwanzo wa mwaka, lakini ni kila mwanzo wa jambo lolote. Huu ni mwanzo kwa namna ya kalenda tunayotumia kwa maana ya mwanzoni mwa mwaka, lakini pia hizi faida za kujaa Roho Mtakatifu hazipo tu kwenye mwanzo wa majira kama mwaka, bali ni katika mwanzo wa jambo lolote lile. Kwa hiyo mwanzo wa jambo yamkini ikawa ni mwanzo wa maisha yako ya kuacha usela na ukapela. Unapoingia kwenye ndoa, pia huo ni mwanzo wa majira hayo. Yamkini mwaka huu 2024 unaamua kuingia rasmi kwenye biashara, kama wale waliokuwa wanauza ice cream ikafika mahali wakaacha, sasa sijui wameenda likizo au vipi. Sasa yamkini walikuwa wanasoma mazingira ya biashara, sasa 2024 wanataka waingie rasmi kwenye biashara ya ice cream kwa ukubwa zaidi kama Bakhresa au zaidi ya hapo. Kwa hiyo una faida za kujaa huyo Roho Mtakatifu katika hiyo biashara unayotaka kuianza. Yamkini kuna kazi ambayo unaenda kuingia kwenye ajira mpya au namna yoyote ile ambayo ni mwanzo wa jambo fulani. Na ina imani tumetoka kwenye mfungo wa siku 21, kwa hiyo kuna mambo mengi mapya yanaenda kuzaliwa ndani ya watu kwa namna ya kihuduma na hata katika namna ya ukuaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mambo yote ambayo yanakuwa na mwanzo, ili kusudi yaweze kwenda vizuri na kiufanisi zaidi na kuleta matokeo ambayo yanategemewa, kuna haja na umuhimu mkubwa sana wa kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Sasa kwa utangulizi, wacha tuzungumze kidogo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na sitakaa sana hapo kwa sababu tumeshamzungumza mara nyingi, pengine kwa manufaa ambao hatukuwa nao wakati tukizungumza zile habari za mwanzo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Tulisema Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu tulisema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi moja katika utatu wa Mungu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi moja katika utatu wa Mungu. Maana yake unapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, unazungumza kwa habari ya Mungu mwenyewe. Na hii tuliona kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 8. Tutasoma mahali hapo kwa sababu tumeshapasoma sana. Kwa hiyo kwa nafasi yako kama utahitaji kupapitia, utapapitia pia. Lakini kuna huyu Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu kuna namna huwa anajaa, kuna namna huwa Tunaposema kwa habari ya kujaa Roho Mtakatifu ni nini? Tunaposema kwa maana ya kujaa Roho Mtakatifu ni hii. Ni hali ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mtu na kuchukua nafasi katika maisha yake. Tunaposema kujaa Roho Mtakatifu ni nini? Kujaa Roho Mtakatifu ni hali ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mtu na kuchukua nafasi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ni kama vile ambavyo kwenye ulimwengu wa roho upande wa giza ambapo mtu anaingiziwa jini au jini linaingia ndani yake na anakuwa na tabia fulani fulani zinazotokana na hilo jini kuingia ndani yake. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa au inavyokuwa kwenye upande wa nuru. Mtu anapojaa Roho Mtakatifu, kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa msaada na kiongozi katika mambo kadha kadha ambayo tunaenda kuiangalia hapa mbele. Sasa na huku kujaa Roho Mtakatifu ni kupi? Ninapokusema kujaa Roho Mtakatifu, kuna namna yake ya viashiria au ishara. Ishara ambayo inayokutambulisha wewe au mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ambaye huyo mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anayetegemewa kuzipata hizi faida ambazo tunaenda kujifunza leo, anakuwa na ishara hii hapa. Ishara ambayo inamzungumzia au inamtambulisha huyu mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Ni kunena kwa lugha. Na kama ambavyo nimefundisha mara nyingi, na sio kila anayenena kwa lugha ananena kwa lugha, na sio kila anayenena kwa lugha amejaa Roho Mtakatifu. Nilizungumza kuna zile namna tatu. Namna ya kwanza ni ile ya kuingiza, maana wengine wananena na yeye akaona isiwe tabu, wacha na mimi niseme kama wanavyosema. Lakini kuna kunena ambapo ni pepo yuko ndani ya mtu naye anakuwa ananena, lakini sio Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna kunena ile OG, kwa maana ya kunena kuliko halisi, na huku ndiko ninakokuzungumzia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 6, Matendo sura ya 19 mstari wa 6, na Marko ile sura ya 16 mstari wa 17. Unasoma kwa wakati wako ili kusudi tujikite zaidi kwenye hizi faida zenyewe, na hizo mistari zitakuonyesha huku kujaa Roho Mtakatifu na kukuzungumzia ni kupi. Nimeshafundisha mara nyingi sana na kwa muda mrefu hapo, kwa hiyo nina imani kama sio wote basi wengi wetu tunapafahamu vizuri. Sasa wacha tuingie kwenye hizi faida zenyewe. Wacha tuingie kwenye hizi faida zenyewe. Na hizi faida of course zipo nyingi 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 sana, nyingi kweli kweli. Lakini hapa nimekubainishia faida chache tu ambazo tutajifunza mahali hapa kama msingi wa sisi kutusaidia kutembea vyema katika mwanzo wa mwaka huu 2024, lakini pia kwenye mwanzo wa mambo yaliyo mengi ambayo tunatarajia kwenda kuyafanya. Sasa kama ambavyo tunajua kila mwaka unapoingia watu huwa tunaweka malengo, si ndio? Kwa mwaka huu ninataka nifanye jambo moja, mbili, tatu, nne. Lakini mara nyingi imekuwa tunapofika mwisho wa mwaka yale mambo aidha hatujafanya hata moja au tumefanikisha labda mawili au matatu, lakini katika orodha yalikuwa ni mambo 10. Sasa kwa sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea kutokufanikisha kwenye hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Aliyoyatenda kwangu ni makubwa halafu ya kushangaza. Yaani Bwana anatenda halafu mpaka unabaki unashangaa, kumbe Mungu anafanya hivi. Haleluya. Sasa mimi kwenye mwaka 2023 Bwana amenishangaza. Bwana ameniacha mdomo wazi. Sasa kama 2023 ameniacha mdomo wazi, sasa sijui 2024 inakuwaje? Mimi hata sijui. Hata sijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi mwaka wangu huo unaanza tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo mipango yangu nishaipanga siku nyingi sana. Kwa hiyo hapa mimi ninasindikiza tu, ambao ndio mnaanza mwaka leo, mimi nishaanza miezi kadhaa huko nyuma. Haleluya. Kwa hiyo mambo kwa kweli Bwana ametenda. Nikisema ametenda, yeye ametenda. Unajua kuna ile kutenda by general, kwamba ametupatia uzima wote wazima, ametupatia afya wote tuna afya, tumeongeza mwaka mmoja mbele, wote tumeongeza mwaka mmoja, si ndio? Kuna hayo general, lakini kuna yale specific. Amina. Yaani hivyo. Sasa hayo Bwana ameyafanya kwangu. Mwaka huu yanakuwa makubwa kuliko, na hayo makubwa kuliko yanaanzia kwangu mimi mwenyewe kwanza kiroho, yanakuja kwangu mimi mwenyewe kwanza, hata katika mambo ambayo ni tangible, yanayoshikika, yanaonekana, halafu yanaambukiza mpaka kanisa zima la JCC hapa kwanza na kusambaa kwenda kwingineko.
Amen.
Kwa hiyo ni utayari wako tu, sawa? Jiandae kwa mambo makubwa kwenye maisha yako binafsi, kwa mambo yanayoshikika, sio zile stori za imani kwamba nina imani itakuwa.
Amina.
Yaani kabisa ni ile nina imani na imekuwa. Haleluya!
Amina.
Kaa vizuri. 2024 kuna mambo makubwa ambayo yanakusubiria. Sasa tukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8, tunaona ni jambo ambalo Kristo wakati akiondoka anawaachia maelekezo wanafunzi ya kwamba kuna kazi iliyoko mbele, kuna jambo jipya lililoko mbele, kuna 2024 iliyoko mbele, na ndani ya hiyo kuna majukumu ya kuweza kufanya. Lakini hayo mambo msiyafanye kwanza. Kuna jambo mnaotakiwa mkae na kulisubiria litokee kwanza kwenye maisha yenu, na baada ya hilo jambo kutokea, na ndipo hapo sasa yale mambo ambayo mnatakiwa kuyafanya kwenye huu mwanzo muingie kuyafanya. Manake kama mkiingia kuyafanya kabla ya hili jambo kwanza, hamtafanikisha na mtaumia, na huko mwisho mnakotakiwa kufika hamtafika. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, mtu mmoja atusomea hapa Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 8.
Nasoma, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi iliyoko mbele yao ni wao kuwa mashahidi, na kuwa mashahidi wa huyu Kristo. Lakini huu umashahidi kuna maeneo ya kufanyia, na huu mashahidi wenyewe unaanzia Yerusalemu, mahali ambapo walipo, na baada ya hapo unatembea mpaka Uyahudi, na baada ya hapo unatembea mpaka Samaria, lakini hauishii hapo, mpaka miisho ya nchi huko ng'ambo, Afrika na mahali pengine kote wanatakiwa kufika. Lakini hiyo kazi hawawezi wakaifanikisha mpaka kwanza kuna jambo ambalo linatakiwa litokee, na jambo hilo ni kupokea nguvu. Na huku kupokea nguvu sio kwenda gym, kupokea nguvu sio kula sana, kupokea nguvu sio kufanya mazoezi sana. Kupokea nguvu huko anakozungumzia ni baada ya huyu Roho Mtakatifu kuajilia juu yao, na baada ya kuajilia juu yao, na ndio hayo majukumu ambayo yanatakiwa kufanyika, wataweza kuyafanya kiufanisi na namna ambapo inatakikana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. 2024 kuna biashara nyingi sana zitaanzishwa, lakini kuna biashara nyingi sana zitakufa.
Amen.
Narudia, 2024 kuna biashara nyingi sana zitaanzishwa, lakini nyingi sana pia zitakufa kabla ya kufika mwishoni. Kwa nini? Sio zote ambazo zitaanzishwa zikiwa na msingi kama huu ambao tunazungumzia mahali hapa. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wengi wataingia kwenye ajira mpya 2024, Lakini kuna wengine hao hao ambao wameingia kwenye ajira watafukuzwa kazi, na kuna kazi nzito zitatokea kutokana na hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya msingi wa hizo kazi hazijaanzia hapa ambapo tunapozungumzia. Kuna huduma nyingi ambazo zitaanzishwa 2024, lakini sio zote zitafika mwisho. Kuna nyingine ambazo zitapotelea mahali fulani, na kuna watu wengine ambao watapotelea na kuchochora kwenda mahali ambapo hakufahamiki. Kwa nini? Kwa sababu bezi yao, msingi wao sio katika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 2024 kuna ndoa nyingi sana zitafungwa, tena zenye sherehe za mamilioni ya kutosha, lakini sio wote watakaofika mwishoni 2024. Magumi na makonde yatatokea hapo katikati na kusambaratisha hizo ndoa. Na hiyo nyingine acha nisizungumzie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yataanzishwa 2024, lakini kama hayana base, kama hayana msingi wa huu wa kujaa Roho Mtakatifu kwanza, mwisho wake sio mzuri. Mwisho wake sio mzuri. Kwa hiyo kwenye mipango yote ulionayo, hata kama ni mipango 100, hata kama ni mipango 1000, kama hakuna msaada na maelekezo ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo mipango, hakuna mahali itafika, hakuna namna itafanikiwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama una mtaji, hata kama biashara unataka kuifanya inahitaji mtaji wa shilingi 200,000, hata kama una milioni, tafadhali please usianze chochote kwa sababu una mtaji wa kuweza kufanya. Fuata kwanza maelekezo haya, kwa sababu hiyo milioni yako au mtaji wako utakaoweka hapo utadumbukia mzima kama ulipo, na unaweza kusababishia magonjwa ya moyo na kupelekea stroke kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya.
Amen.
2024 huu mwezi wa kwanza kuna watoto wanaingia shuleni, si ndio?
Ndio.
Kuna watoto wanaingia shuleni, wanaingia sekondari, wanaingia primary, lakini sio kila mahali penye jina la shule ni pa kupeleka mtoto wako. Kuna mtu ananielewa? Sio kila mahali penye jina la shule kwamba hapa ni shule ni pa kupeleka mtoto wako. Kuna shule ambazo zimeandaliwa maalum kutengeneza mashoga ndani ya haya mashule. Kuna shule ambazo zimeanzishwa maalum kwa ajili ya kupandikiza tabia ambazo ni za kipepo kutoka kuzimu. Na kuna walimu wanafundisha haya mambo. Yaani kama hujanielewa. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie tu akufungue ufahamu na kuweza kuelewa hiki kitu ambacho nitakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujafanya jambo lolote 2024, anzia kwenye huo msingi. Anzia kwenye huo msingi. Sasa wacha tuingie faida kwanza. Na msingi tumeuona. Msingi ambao tumeona hapa kwanza ni kujaa nini? Kujaa nani?
Roho Mtakatifu.
Kujaa nani?
Roho Mtakatifu.
Kujaa Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza katika masuala yote ambayo yako mbele yako 2024. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tupo. Wamama tupo. Sio kila cheni unayoona cheni ni ya kuvaa. Sio kila hereni unayoona hereni ni ya kuvaa. Sio kila urembo pete unaoona ni ya kuvaa. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sio kila wigi unaoliona Kariakoo linapendeza ukaona ni kufunga kichwani mwako. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haijalishi umepewa bure, haijalishi inauzwa bei chipu, haijalishi limekaaje linavutia namna gani. Kwanza upate kibali kutoka ndani. Upate kibali kutoka wapi? Kutoka ndani. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanawake wanafanya makosa, na ndio maana moja ya sababu ambayo unakuta wanawake wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza ni hiyo. Hakuna taa iliyoko ndani ya kuonyesha na kuelekeza kwamba hili jambo ni lipi. Wanaenda kwa macho kwa namna ya kutazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tuangalie moja ya faida ambayo ina tuonyesha hapa siku ya leo.
Utakaolipata kutokana na kujaa Roho Mtakatifu mwanzoni wa hii 2024, ukiwa ni mwanzo wa mwaka, ni wewe itakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu vizuri, ile OG 2024, utaishi maisha ya utakatifu. Utaishi maisha ya utakatifu. Na ninaposema maisha ya utakatifu, ninafikiri utakuwa umepata picha fulani hivi. Na tunapozungumza kwa maisha ya utakatifu, maana yake ni maisha ambayo ni ya utakatifu kweli, na sio utakatifu wa kujionyesha mbele za watu ukiwa kanisani au ukiwa na jamii ya watu waliookoka ndio unajifanya mtakatifu. Hiyo inakuwa ni utakatifu ambao unatokea ndani. Aidha hakuna mtu anayekuona au hakuna mtu ambaye ameokoka au unasali naye. Hayo ni maisha yako, hayo yanakuwa ni maisha yako, lakini hauwezi kuishi maisha ya utakatifu kama ndani hakuna kitu cha kukusaidia. Na ndio maana kuna tabia nyingi ambazo tuwa nazo, anatamani, amejitahidi, amekazana. Vijana tupo. Joshua, una smartphone mdogo au nani? Unakuta kuna kijana amekuwa addicted kwenye pornography, anajitahidi kujinasua, imeshindikana. Ndani ya simu yake amejaza porno, zile pornography zile. Katika kujitahidi anaamua kuzifuta zote, lakini kwa wiki moja tu hawezi kujizuia. Hata kama amekosa hela ya kula kubadilisha msosi akiwa bwenini, yuko radhi hiyo hela anunue bando adownload pornography. Nani anajisikia yani unanielewa, yani hivyo. Nisema kama Grace, yani hivyo, yani hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe kwenye maisha yako huvipendi, huvitaki. Lakini mwezi wako 2023 imeshindikana. Nizamu ya 2024 vinaondoka. Nizamu ya 2024 vinaondoka. Nizamu ya 2024 vinaondoka. Lakini kwanza msingi unaanzia hapa. Unaanzia hapa. Kwenye kujaa Roho Mtakatifu ndani yako ambaye atakusaidia haya mambo ambayo kwa akili zako yameshindikana. Amina. Mimi nilikuwa na changamoto kwenye maisha yangu. Yaani unajua kuna vitu ambavyo hata kama dunia nzima haiamini kwamba Roho Mtakatifu ana msaada kwenye maisha ya watu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ametenda kwako, unasema hata kama dunia nzima itasema Mungu hafanyaji, lakini mimi peke yangu nitabaki nasema Mungu amefanya, kwa sababu kuna jambo amelifanya kwenye maisha yangu ambayo yaani nilikuwa shindikana tu si. Kuna jambo kwenye maisha yangu mimi nimesumbua kwa miaka 17. Miaka 17 nimestruggle kwa kila namna, lakini sijaona mpenyo. Lakini baada ya kujaa Roho Mtakatifu, mimi nilikuwa shwa. Ewa, natamani iwe kwako pia. Natamani iwe kwako pia. Yale yote ambayo yalishindikana kwenye maisha yako wewe kama wewe, kwenye familia na kwa namna zote. Na kwa namna zote. Sasa wewe kuishi maisha ya utakatifu inawezekana, lakini sio kwa kujitahidi. Sio kwa kujitahidi. Na ndio maana utakuta wale wenzetu wale wanafuata sheria vizuri sana. Tukizungumzia wale wa, utakuta mtu anakupigia zile ibada 5 kwa siku, hakosi hata moja. Kama ni wakati wa kazi wa biashara anafunga, lakini hakosi ibada. Lakini mtu huyo utakuta kuna shida alionayo yeye mwenyewe, anajua hata kwa huyo Mungu wake anayemsema, anajua hata yeye mwenyewe hapendaji, lakini hawezi kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu hana Roho Mtakatifu ndani yake. Kuna mtu ananielewa? Na hata wale ndugu zetu wale wa saa mbili, ni saa mbili si saa moja wako ibadani. Ni saa mbili saa moja. Saa moja. Ni waaminifu. Ni waaminifu kweli kweli. Lakini kuna mambo kwenye maisha yao yamewakalia hapa. Na wanajua kabisa kwamba hapa kwa kweli sio, lakini hana namna. Wako radhi kumheshimu kiongozi wa mahali pale, lakini kuna vitu ndani yao hawawezi. Kwa nini?
Kwa sababu hakuna yule Roho Mtakatifu kuweza kuwasaidia kuyashinda na kujisimamia. Sasa tukisoma kile kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka 35. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 34 mpaka 35, mtu mmoja tusomee hapo. Na tunaona ni wakati ambapo Mariamu kwa jinsi ambavyo alikuwa amejitunza na Mungu akampatia upendeleo wa kumbeba Mungu ambaye ni Yesu ndani ya tumbo, ili achukue mwili ndani ya mwili wa Mariamu na atoke akiwa Yesu mwanadamu. Sasa hebu mtu mmoja atusomee hapo.
Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa ngapi?
Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka 35.
Nasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia,
Tulieni tu, tuko wachache tutasikilizana vizuri.
narudia.
Ndio.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitakachozaliwa kitaitwaje?
Kitakatifu.
Kitakachozaliwa kitaitwaje? Maana yake kitakachozaliwa ni matokeo ya hizi nguvu za Mungu ambazo zimemfunika.
Kitakatifu.
Na kwa namna ya kawaida ni kusudi mwanamke aweze kuzaa, mwanaume lazima ahusike. Lakini kuna namna ambavyo huyu Roho Mtakatifu alipomfunika huyu Mariamu aliweza kuzaa pasipokuwa mwanaume kuhusika. Maanake alienda kinyume na taratibu zote za kibiolojia ambazo tunazielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo inavyokuwa kwenye maisha yetu.
Amen.
Kuna vitu vinatokea kwa namna ambavyo sio kwa hali ya kawaida, sio kwa namna ya juhudi, sio kwa namna ya elimu, sio kwa ajili ya uzoefu, lakini kuna namna, kuna vitu vinatokea, lakini mwanzo wake ni kufunikwa na hizi nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Na kinachozaliwa hapo matokeo yake ni matakatifu. Kwa hiyo hata lifestyle yako, maisha yako, wewe mwenyewe utaishi maisha ya utakatifu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka mimi nikiwa mdogo, nilikuwa darasa la tatu la nne by that time. Nilikuwa nimeokoka kwa namna ambavyo sijuaji mpaka leo. Unanielewa vizuri? Kuna kitu kiliingia ndani yangu na kikanitengeneza maisha ambayo mpaka leo ukubwa huu nimeyakumbuka. Wakati huo nikiwa mdogo, hakuna aliyeniambia kusikiliza nyimbo za kidunia ni dhambi. Lakini by nature ndani yangu niliziona ni vitu ambavyo ni najisi ndani yangu, lakini hakuna mtu alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe ukijaa Roho Mtakatifu yule OG, namna ya maisha yako wewe mwenyewe hautastruggle. Utaishi maisha ya utakatifu pasipo kujitahidi kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini unakuta humu ndani ni baba fulani, hata vijana akina Yusufu hao kwa mkono labda wana ujana na nini. Ni baba fulani, sawa, umefundisha, umeelekeza, lakini vitu vyote ulivyofundisha na kuelekeza ndivyo wanavyoviishi na ndivyo walivyo navyo. Nini shida? Shida ni ndani yake. Kwa sababu yamkini hatamani, lakini ndani mwa kuwa hakuna Roho Mtakatifu hawezi kujizuia, hawezi kujicontrol. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, kuna kitu ambacho ni matokeo ya huyu Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu. Na tunafahamu vizuri yale matunda tisa ya Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu. Wagalatia sura ya 5 ile sura ya 22 mpaka mstari wa 23 tunapata hapo yale matunda ya Roho. Na unaposema matunda, maana yake kuna mti. Huwezi au ukakuta ule mwembe pale umetoa mapera, si ndio? Kwenye mwembe utakuta maembe. Maana yake ni matunda yanayotokana na kilichopo huko ndani.
Na kilichopo ndani ni Roho Mtakatifu. Anapoingia ndani ya mtu, kuna vitu vinazaliwa. Kwa hiyo hauwezi ukaishi maisha ya utakatifu kwa juhudi au kwa akili au kwa kujitahidi. Utafundishwa sana hata mpaka na viboko utachapwa, lakini bado haitasaidia kubadilisha chochote ndani yako. Haya, mtu mmoja tusomee hapa
Galatia 5.
22 mpaka 23.
Lakini tunda la Roho ni upole, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kuna mambo 9 ambayo yamezungumziwa. Yote tunayajua. Yote tunayajua vizuri. Lakini katika hayo yote ukizungumzia jambo dogo tu. Jambo dogo tu. Jambo dogo tu la upole. Na tunaposema upole haina maana kwamba basi uwezezeta. Kuna upole ambao unahitajika kwa mtu ambaye ameokoka, ambao unaokuwa ni tunda au zao la Roho Mtakatifu kuwa ndani ya huyo mtu. Kuna watu ambao nimekumbuka hii Roho Mtakatifu amenipa. Niliwahi kusikiliza ushuhuda mmoja wa mchungaji Magembe. Alikuwa kwenye usafiri daladala. Sasa amepanda kwenye usafiri anaenda mahali, ilikuwa ni asubuhi. Sasa ule wakati konda anakusanya change, akaanza kwa mama mmoja. Yule mama akatoa pesa shilingi 10,000. Halafu ndio asubuhi konda anaanza kazi. Bwana matusi aliyoporomosha yule mama yalikuwa ni matusi ambayo hayavumiliki. Tunaelewa vizuri? Lakini kosa yule mama ametoa hela kubwa alafu ni asubuhi. Hilo ndio kosa lake. Matusi aliyoporomosha yule mama, ilibidi abiria wengine wajitafute kupata chenji kumuokoa huyo mama. Maana ilikuwa ni kesi nzito kwa konda, asubuhi unampatia shilingi 10,000. Ilikuwa ni kesi nzito kweli kweli. Sasa wakafanya abiria wenzao wakamwokoa mama na hilo janga la kesi nzito ya kutoa 10,000 kwa konda asubuhi. Haya, kwanza ameendelea kukusanya, ameendelea kukusanya, ameendelea kukusanya. Sasa ilipofika wakati wa mchungaji Magembe mwenyewe, kwa sababu naye alikuwa na hela kubwa, alipoona kule ile sakata akasema, bwana, huu msala sio ukaniangukia. Akaanza kujitafuta, akatafuta hela ndogo mapema kabla na yeye haijamfikia huko. Kwa hiyo akajisacha, akapata hela ndogo, akaiandaa karibu karibu. Ulipofika wakati wake akampatia konda. Baada ya konda kumuona, ndio huyo baba mchungaji, unajua kwenye haya magari haya shetani, yani nakwambia shetani kwenye magari haya anasumbua sana. Unisamehe tu baba, unisamehe tu, unisamehe. Unajua asubuhi hii bwana vichwa vimevurugwa. Mchungaji akasuka, vipi huyu mtu vipi? Kuja kujitambulisha, yeye ni mshirika wa kanisani kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida nini? Shida ni kwamba hana Roho Mtakatifu ndani yake. Akienda kanisani anaenda Roho Mtakatifu wa kanisani. Akitoka kanisani anavaa sura ile yenyewe ya kikonda. Tunajua japo sio wote lakini, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao hata ikitokea mmekwazana tu, hata pengine ni mshirika kwa mshirika, wanasema kwamba huyu Yesu ninamvua kwanza, ninamweka kando, halafu ninakushughulikia. Na anakushughulikia kweli, sio utani. Hakutimiza hapo. Kuna kijana mmoja alipigwa ngumi nusu kufa, mtoto watu mpaka akaenda kunywa sumu, kwamba amepigwa nusu kufa, basi ajimalizie tu afe. Lakini aliyempiga ni mshirika anayesali naye, tena kiongozi. Tunaelewa vizuri? Kwa Kwa hiyo hapo Yesu amemvua akamweka pembeni kwanza, akasema dogo usinizingue, akamkwenda vizuri, akamshindilia ngumi nzito nzito. Sio mafundi ujenzi wanapokuwa na msuri. Sasa zile nguvu za kubeba matofali akamshindilia dogo, ilikuwa shida, ilikuwa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama unataka uishi maisha ya utakatifu, haijalishi mchungaji Chuku, mchungaji Frank na kuona hakuoni, wewe ndio lifestyle yako kwanza umjae Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tuangalie faida ya pili. Faida ya pili ambayo itakusaidia wewe kutembea 2024 kwa ujasiri ambao kwako utakuwa na msaada mkubwa na kuenjoy ndani ya 2024. Jambo hili ni udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Na kwa kuandika andika wa Korintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Lakini zile karama tisa utaziona kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Hatutasoma mahali hapo kwa sababu tumeshapasoma sana, tumepaimba sana. Lakini hakuna namna ambapo kanisa tunaweza tukakaa kwenye ile sura ya kanisa pasipokuwa na hizi karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu hivi ndio vitendea kazi ndani ya kanisa.
Amen.
Lakini leo hii kanisani pamekuwa, ninasemaga mara nyingi, kama kundi tu la vikoba na sakosi wa mama wanapoenda kukutana na kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna udhihirisho wa matendo ya Mungu. Lakini haya matendo ya Mungu yanatokea wapi? Kwa nyinyi wenyewe washirika. Sawa? Sawa.
Amen.
Sawa. Kwa sababu wachungaji hatuwezi kufanya kila kitu. Lakini tukiwa na watu hapa ambao wamejaa Roho Mtakatifu vizuri, anafurika vizuri, hizi karama tutaziona. Tutaziona kwa sababu ya mtenda kazi ndani ya kanisa. Tofauti na hapo tuta struggle sana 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 sana. Na hata kwa mtu mmoja mmoja. Yamkini wewe Mungu ameweka mzigo wa kuombea watu ili waweze kupata uponyaji. Lazima unahitaji zile karama za nguvu. Tunaelewana? Zile karama za nguvu, lile kundi la mwisho, ile ya tatu. Kama matendo ya miujiza lazima iwe kwako. Kama ya uponyaji lazima iwe kwako. Kama ya imani lazima iwe kwako. Ili kusudi unapoenda kufanya huduma matokeo yanatokea. Lakini hayawezi kutokea kama wewe mwenyewe haujajaa Roho Mtakatifu. Na hauwezi kuwa na karama pasipo kujaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunamtaka sana huyu Roho Mtakatifu, na ndio maana kama kanisa hapa tutajikita sana kwenye mafunzo na maelekezo na practical, kwa maana ya vitendo, kwa habari au kwa habari hii ya Roho Mtakatifu. Mpaka anachapia. Asante. Sasa tunaona kwenye huu mstari ambao nimekwambia ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 utaziona hapo, lakini zinajiainisha kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11 utazisoma vizuri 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 kabisa. Hebu mtu mmoja tusome mstari wa 27. Hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 27. Tunaona lengo kuu la hizi karama sio kuringishana kanisani kwamba mimi ninanena kuliko wote. Unanena kuliko wote halafu okay, unanena kuliko wote sawa, halafu bora unanena kuliko wote kama Paulo alivyosema, lakini tunaona matendo yake makuu Mungu akiyafanya. Sasa hebu tuangalie hiyo mstari wa 27 unasemaje?
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote watafsiri? Wafasiri? Takeni sana karama zilizokuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Umesoma mstari wa ngapi mpaka ngapi?
27 mpaka 31.
Okay. Rudia 27 peke yake, 27 peke yake.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Okay. Ehe. Kuna pointi hapo nzuri ambayo ninayotaka nizungumzia hapo ya kwamba mmekuwa wacha nisome vizuri hapa. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Sasa anaposema mwili wa Kristo ni kama vile umekuwa mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu ili kusudi kukamilika una vitu vingi, si ndio? Una mikono, una miguu, una macho, una pua, una masikio na vitu vingi vingi ambavyo vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuna utumbo, ushakuona utumbo wako. Kuna bandama, ushakuona bandama yako. Kuna maini huko ndani, kuna figo, si ndio? Lakini vyote hivyo vinakukamilisha wewe ambaye tunakuona ni handsome mzuri, ni kijana mzuri, ni binti mzuri, lakini kuna vitu vingine vipo ndani ambavyo vinakufanya wewe kuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo na hata katika mwili wa Kristo tuko kama viungo kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo karama tunazozungumzia hapa hizi tisa zinafanya kazi kama unavyofanya mwili kwa viungo vyake tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukikosa karama hizi ndani ya kanisa, tutakuwa na kundi la usengenyaji. Hapo ndio kutakuwa kijiwe cha story, ndio kijiwe cha kudiskasi fulani amekuwa vipi, kudiskasi mchungaji nani ameenda vipi. Yaani ndio tutakuwa story za hapo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ndani hakuna kinachozalishwa, hakuna kinachoridhishwa. Lakini kama kuna kitu ndani na kuna kitu kimeonekana pengine kwa namna ambayo sio sawa, baada ya kukiona watu watakaa na kuona jinsi ya kuweza kukiombea, si ndio? Na sio kusengenya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikwambie tu 2024 tegemea watu wengi ambao walikuwa wanafahamu wako hapa kufikia 24 huko mwishoni hatutakuwa nao. Na hakuna mtu atakayemwambia wewe hatukutaki hapa. Unanielewa? Kuna watu tutafikia 2024 huko mwishoni hatutakuwa nao hapa ndani. Na hakuna atakayemwambia wewe ondoka. Na wala hakuna atakayemwambia wewe tumekutenga kaa pale. Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Lakini kwa wale ambao itawabidi kuwatenga, kwa sababu tunayemtenga, tunampenda, tunataka atambue mahali alipokosa, na ndio maana tunamtaka humu kanisani na tunamsimamia kuweza kuhudhuria ili kusudi ajutie alichokifanya na hatimaye kukaa katika mstari ambao anatakiwa. Lakini hayo ninawazungumza automatically by default. Acha nizungumze kabisa nikisukuma. Yaani itakuwa by default. Na utashangaa, hivi fulani siku hizi hatumuoni. Ile ya kwaje? Na mimi nimeshasema ndani ya JCC. Nina sura hizi.
Ndiyo.
Ya kwanza, sitakubali mshirika apotee kizembe. Unaona kwa maana. Lakini ya pili, walioamua kuwa mbuzi, sitalazimisha kurudi kwa kondoo. Na ndio maana kuna mshiriki mmoja, kuna wakati nilimsotea kumshuhudia, nikampata kanisani, akaja kwa wiki mbili. Wiki ya tatu akaanza hizi hizi hizi. Nikampigia simu, bwana ndugu yangu uko wapi? Mbona sikuoni ibadani? Ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, nikakata. Baada ya kama wiki nne zimepita, anapiga simu. Mtumishi, baba anasema salama. Vipi siku hizi mbona unipigie simu? Hasa nikupigie simu kwa ajili ya nini? Wewe unafahamu kanisani, umeshakuja umepewa maelekezo ya mwanzo ya kujisimamia, basi endelea kuja kanisani. Mbona wewe unakupigia simu kila siku, uko wapi, uko wapi? Jamani, naandaa mahubiri saa ngapi? Na nataka kuzungumza na Mungu juu ya JCC saa ngapi? Na kana natafuta mshirika kila wakati, wewe uko wapi? Washirika ngapi ambao hawapo? Nitapiga simu. Jamani, hata bado wenyewe sasa.
Tena sasa unasemaje? Mama Debora, hebu shika Biblia yako.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, na hiyo Roho ndio kwa kubwa, maana ni Roho Mtakatifu, kwa kufaidiana. Maana yake kila mmoja kumfaidi mwenzie. Tunaelewana? Kila mmoja kumfaidi mwenzie, kila mmoja kumfaidi mwenzie. Na sio tu tusikomee kufaidiana mambo ya mwilini, tufaidiane na mambo ya rohoni. Lakini wewe utanipatia kitu gani cha rohoni kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Kwa hiyo mimi nakuhitaji kutoka kwa wewe Michael, sawa? Na mimi ninafanya kwa sehemu yangu kuja kwako, na wewe una sehemu ya kufanya kuja kwangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo ilivyo kwenye maisha ya kawaida. Kwa mfano, Bwana Michael mtaalamu wa kompyuta, si ndio? Mimi nina laptop ikiharibikia, kama Michael hebu nirekebishie hapa ndugu yangu, laptop yangu imegoma kuwaka, atairekebishia, si ndio? Lakini mimi pale nafuga kuku. Bwana Michael anasema bwana, mchungaji, leo nimetaka kufuga kuku. Bwana, hebu nisaidie hapa, ninaanza tunaelekezana. Chukua na kuku viwili vitatu bwana, kuanzia maisha, si ndio? Hata ndio kama ilivyo kwenye maisha ya kawaida na hata kwenye masuala ya kiroho pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata vikundi vingi vya kina mama ndani ya kanisa haviendelei kwa namna ya kukopeshana hilo, si unajua? Hatimaye umeishia tu mabaya. Kwa nini? Kuna namna hamjakaa sawa katika namna ya rohoni. Mtakuwa na vikoba kama wale wakule wengine, lakini vikoba vya ndani ya kanisa vinakuwa na utisho na namna ambayo iko good. Chukua hiyo. Haya, twende pointi ya tatu. Pointi ya tatu, pointi ya tatu, pointi ya tatu. Kama faida ya kujaa Roho Mtakatifu ndani ya mwaka wa 2024. Pointi ya tatu, kama faida ya kujaa Roho Mtakatifu 2024 ni kuongozwa katika maamuzi yaliyo sahihi. Kuongozwa katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kuongozwa katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana ndani yetu. Moja ni kutuongoza, ni kiongozi, ni mshauri, ni mwalimu. Sasa ukijaa Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi ya kufanyia maamuzi ambayo yanahitaji jicho la rohoni. Amina. Na jicho la rohoni haliwezi likawaka pasipokuwa na Roho Mtakatifu ndani. Kuna wakati tujifunza tukaona kujaa Roho Mtakatifu ni sawa na kuchaji betri, si ndio? Na kazi moja hapo ya betri ni kutoa mwanga. Kwa hiyo ili kusudi kama ni usiku uweze kutembea vizuri unahitaji mwanga, lakini kusudi mwanga upate unahitaji kwanza kuchaji betri lako. Haleluya! Sasa kuna mambo mengi kama ambavyo nimesema mwanzoni mwa mwaka huwa tunaanza, lakini mengi hayafiki mwisho, kwa sababu mengi tunapanga kwa akili zetu na Roho Mtakatifu hajahusika kwenye hayo, na kuna yale mengine tunabahatisha, Mungu anasaidia hivyo hivyo, lakini kuna mengine tunaingia pabaya. Kwa nini? Kwa sababu hatukufanya maamuzi yaliyo sahihi, hatukufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa ukisoma kwenye ile Matendo sura ya 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7, ni wakati ambapo Paulo katika kufanya huduma, kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu alimwambia usiende. Haleluya! Kuna mahali alimwambia usiende, usiende. Kwa hiyo swala la kwamba ameambiwa kwenda ni moja, lakini anaenda wapi pia ni maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyumba nyingi ambazo zinaitwa ni nyumba za ibada, lakini sio kila nyumba ya ibada ni ya kwenda wewe kuingia kufanya ibada. Kuna nyumba zingine za ibada unaweza ukaingia huko ukatoka umenajisika.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Sasa hebu mtu mmoja atusamee hapa. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7.
Alipofikiria kukabili Misia, akajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Kwa maana ni Roho yule yule amewapatia kazi ya kwenda mahali kufanya kazi yake, lakini kuna mahali aliwazuia msiende huko. Sasa imagine Roho amekuzuia usiende, alafu na wewe ukaenda, maana yake kitatokea jambo ambalo ni baya. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo mambo mengi yanakuwa kwenye maisha yetu. Na ndio hivyo Mama Debora. Amka vizuri, maana yake pozi la kwenye ndege mama yangu. Ile pozi hilo. Ile pozi hilo tutakuwa tunasukuma muda tu hapa. Tutakuwa tunasukuma muda. Na kuna baba Debora huko anakusubiria wewe uende ukamfundisha haya ambayo tunaelekezana. Sasa kama na wewe utaweka pozi hilo na Debora na yeye ndo na shosti yake pale haona habari kabisa na Biblia yao. Alafu na mama, sio mama ndio kiongozi eh? Hapo mwenyewe Mama Debora. Unajua kuna mama hapo na Mama Debora. Kwa hiyo hapo unatakiwa upate vitu ambavyo vitakuwa msaada kwa ajili ya familia yako ya kujengea msingi katika 2024. Sio kasema Mungu wangu, ni Mungu wako kweli, lakini kuna mahali alikuelekeza tarehe 1 pale JCC kulipokuwepo watu kadhaa, lakini ulimesa kidogo. Haya, tunaona hawa watu wamepewa maelekezo ya kwamba waende, lakini kuna mahali hawatakiwi kwenda na wakatii na kufuata. Sasa kama ambavyo nimesema, ndani ya mwaka huu 2024 tuna mambo mengi ambayo tumetaraji kwenda kuyafanya. Mambo ya biashara, mambo ya kazi, kuoa, kuolewa, si ndio? Kupeleka watoto shule, Joshua ameenda kula pilau. Sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika mambo yote yako mbele yetu, tujitahidi sana. Tujitahidi sana. Kuna wale marafiki ambao umetoka nao 2023, kama unaona kabisa hawakufai, na kuna wengine hata sio wa kuomba Roho Mtakatifu. Mwenyewe tunajua kwamba wewe unataka huyu. Si ndio? Hao wa kuweka kando ili kusudi kama kwa sababu ipo wale watu wanaokuzunguka ndio wanakutengeneza wewe jinsi ulivyo. Sawa? Wale watu wanaokuzunguka, wale marafiki zako ndio wanakutengeneza wewe jinsi ulivyo. Na ndio maana mbona kwenda huko? Basi acha tunirudi hapa. Lakini itoshe ya kwamba wewe katika maamuzi yote ya 2024, kama unataka kuwa tofauti na 2023, kuna namna unatakiwa ubadilike.
Amina.
Kuna aina ya marafiki wapya wanatakiwa waingie kwenye maisha yako. Kuna marafiki ambao waliokuwa nao wasiokuwa na msaada kwako, waachana nao. Sina maana kwamba basi ufute marafiki yote. Maana uchelewe kugeuza mambo. Mchungaji amesema tufute marafiki yote tuanze na marafiki mapya. Ninamaanisha wale ambao hawakuwa na msaada kwako, achana nao. Na wala hakuna hata haja kwamba wewe leo sikutaki. Yaani ishi ambavyo unavyotakiwa kuishi hapo automatically yeye mwenyewe atajiseparate. Si ndio? Sawa. Wafanya biashara mpo?
Tupo.
Mama Debora, wafanya biashara mpo? Au wewe ushastaafu? Alikuwa kwenye biashara staafu kabisa. Kana acha mimi ni mama wa nyumbani. Eti ama wa shambani, wa shamba nakubali. Sasa sikwambia tu kwa mama wa shambani na mama wa nyumbani. Lazima pia ile biashara yako uifufue, sawa? Uifufue. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama unataka kwenda viwango vingine vya biashara, kuna namna ya wafanyabiashara wenzako wapya unatakiwa uwe nao waweze kujengana na hata katika hayo masuala ya biashara. Tunaelewana? Haleluya. Sasa imagine mimi ni mfanyabiashara wa aina ya biashara nayoifanya, si ndio? Lakini rafiki yangu kibiashara ni Michael ambaye yeye ni mtaalamu Wa kutengeneza laptop. Kuna aina ya biashara yangu hapo itasogea. Labda nimtumie katika namna ya kutumia teknolojia yake kukuza biashara yangu, si ndio? Lazima kuwe na connection. Na sikia nikwambia, tutafundishana hapo vizuri tunapoelekea kwenye maisha yako, sawa? Uwe na marafiki au watu wa kushirikiana nao katika masuala ya kiroho, lakini pia uwe na watu wa kushirikiana nao katika masuala mengine nje ya kiroho. Lakini kwanza ujijenge ndani yako, wale ambao sio wa kiroho wasikuathiri wewe kwa namna yoyote. Haleluya! Sasa kwa mfano wewe ni mfanya biashara ya madini, si ndio? Alafu nataka kufanya biashara na watu waliookoka tu, inawezekana? Okay, tuachane kwenye madini huko, maana watu wengine hata hawajawahi kufikiria kufanya biashara ya madini. Fikiria umefungua genge la nyanya bana. Hiyo si ndio utasema sasa amina. Si ndio genge la nyanya amina. Sasa tuchukulie unataka kufungua genge la nyanya pale. Lakini wanaokuja kununua nyanya kwako wanatakiwa wawe walokole tu. Biashara itaenda eh? Akija amevaa ile ninja, wewe hapana, rudi ni lako. Sababu kuja na mapepo. Basi ndio kilicho na nguvu kuliko mapepo. Tena huyo ndio kumkaribisha karibu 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 karibu, wakati ananunua nyanya unakuja kama unatafuta change ya kumrudishia, wakati wewe unampiga na injili. Sasa kuletea Bwana yeye mwenyewe pale pale. Haleluya! Chukue na hiyo. Kwa sio kila ambaye anakuja kwenye maisha yako wa kumshuhudia ni yule tu ambaye kutoka nyumbani unasema naenda kushuhudia. Kuna wengine Bwana anakupatia kwa namna mbalimbali, na unashangaa siku moja kumbe naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimleta kwako kwa namna fulani uweze kumpatia habari njema. Haleluya!
Amen.
Sasa wacha tuingie pointi ya nne. Pointi ya nne kama faida ya wewe kujaa Roho Mtakatifu katika msimu huu wa 2024 itakakusogeza na kupeleka katika hatua zilizo kubwa sana hii 2024 mwishoni kwenda 25, unaposimama hapa kutoa ushuhuda, utoe ule ushuhuda wa kipekee.
Amina.
Achana ule wa kijenerali. Wa kijenerali ni muhimu sana kwa sababu tunahitaji. Huwezi ukasogea hatua ya kimwili, kwanza unahitaji uzima na afya na nini. Hivyo ni kweli kabisa na ina maana sana. Lakini tusikomee tu hapo. Haya, pointi ya nne. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako atakusaidia jambo hili, kukuwezesha kuomba jinsi ipasavyo. Atakusaidia kuomba kwa jinsi ipasavyo. Sawa Mama Rwati? Atakusaidia kuomba kwa jinsi gani? Kuomba kwa jinsi ambavyo ipasavyo. Unajua kuna namna ya kuomba, lakini kuna namna ya kuomba ipasavyo. Na ndio maana kuna mahali ambapo tunaambia kwamba hamjibii kwa sababu mnaomba vibaya. Si ndio? Kwa kuwa kuna kuomba vizuri. Kwa hiyo kusudi kuomba vizuri, kuna mtu ambaye ni Roho Mtakatifu anahitaji akusaidie. Warumi 8:26. Warumi 8:26. Warumi 8:26 ndio?
Nasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Sasa unaona Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu kwetu. Roho Mtakatifu anajua kuomba kwa jinsi inavyotakiwa. Roho Mtakatifu ana namna ya kuomba ambayo ni sahihi, ambavyo pasipo kujaa huyo Roho Mtakatifu wewe utakuwa unaomba, lakini hautaomba kwa jinsi ipasavyo. Utaomba kwa matamanio ya yale unayoyaona mbele yako. Sasa imagine umemwona Kasere hapa ametoa ushuhuda, anafuga nguruwe na mifugo mingine. Sema kumbe bwana Kasere anafuga nguruwe. Na mimi bwana mwaka huu lazima nifuge nguruwe. Okay, sawa. Je, Mungu amekwambia na wewe ni ruhusa kufuga nguruwe? Na hata kama kufuga nguruwe ni kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana unakuta kuna biashara zinaanzishwa nyingi kwa pamoja, lakini sio nyingi zinavuka. Haleluya. Mama Debora, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna namna maombi ambayo utaomba kwa akili, lakini kuna mahali ambapo uwezo wako na ufahamu wako wa akili unagota, hawezi kuvuka zaidi ya hapo. Na kwa kujaa Roho Mtakatifu sasa, Roho Mtakatifu atakuombea wewe kwa namna iliyo sahihi na njema. Kuna matokeo utayaona ambayo hata wewe mwenyewe hujayaomba, lakini ukiomba kwa kunena kwa lugha, kuna namna Roho Mtakatifu, kuna mtu anakuambia wewe kwa Mungu ambavyo wewe hukufikiria kuviomba. Yamkini kiwango chako cha imani hakijafikia huko. Huwezi ukaomba mambo kama unaona ni makubwa, lakini kumbe Mungu ameyatarajia au ameyaweka kwa ajili yako. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nikupatie ushuhuda mdogo. Nishawahi kusema, si kama ulikuwepo na wewe. Kuna mishonari mmoja alikuja Afrika kufanya injili na amekaa akawa amefanya huduma. Sasa kukaingia kipindi cha vita ya Waafrika walipokuwa wakipambana kuondoa wazungu kwenye nchi zao. Sasa mahali pale ilikuwa ni sehemu ya mapori. Ni sehemu ya mapori. Sasa yule mishonari alikuwa ni wa kizungu. Amekuja Afrika na amefanya kazi kwa muda ya kueneza injili. Sasa siku moja anatoka mahali anaenda mahali pengine, katikati ya pori gari likaharibika. Na ilipoharibika akawa hana namna, na ni usiku, ikabidi alale pale pale. Kuna simba, kuna nini. Kwa hiyo akafunga vioo, akatulia ndani ya gari. Anasubiri kesho kupambazuke, akatafuta msaada wa jinsi kutoka. Sasa kumbe kuna jamaa ambao ni niseme ni kama ni jeshi la kujitegemea ambalo lina struggle kuwaua wazungu ambao ni wakoloni. Sasa wao wanaangalia tu mtu ambaye ni mzungu, hawajalishi amekujaje na nia gani, ni bado ni mzungu. Na wakaitambua ile gari ni ya mzungu fulani, akasema wewe, hawa wazungu ndio tunawatafuta. Na baada ya kufika kwa nia yao, walitaka wabomoe kibiao, wamkurupushe huyo mzungu, wammalize. Lakini kuna watu ambao walikuwa nchini ambapo huyo mzungu ametumwa kuja kufanya kazi, wakawa wamepata msukumo wa kuomba, tunaelewana, na wakaomba kwa mzigo juu ya huyo mzungu aliyoko huko nchi fulani ya Uafrikani huko. Na kilichotokea, wale jamaa walipokuwa wanasogea kwenye ile gari, mara ghafla wakaona kuna watu wamejitokeza. Wametokea wapi? Haifahamiki. Walikuwa chini ya gari, haifahamiki. Wamezingira ile gari, na jamaa mababe kweli anatisha. Kwa hiyo kilichotokea, wale jamaa wakachonchora. Haleluya! Kwa hiyo kumepambazuka, mzungu akufanya namna ya kufanya, akatoka hapo basi. Sasa alipokuja kurudi kwao, wale jamaa wakamuuliza tarehe fulani, wale wazungu si unajua wako vizuri, matukio wako wanarekodi, kama kuna tukio fulani mwingine kutumia tarehe yake kuzaliwa mpaka akamuulize mama. Haleluya! Sasa waliporudi wakamuuliza tarehe fulani hivi na hivi, kipi kilitokea? Yeye hata hana habari, lakini ikaja ikafahamika baada ya mmoja ya wale watu waliokuja kwa nia ya kumdhuru alikuja kuokoka, akasema siku moja, mzungu wewe, tulikuja kwa nia hii moja mbili tatu, lakini ikatokea hiki na hiki na hiki. Sasa mzungu ndio connect ile tukio. Kumbe ndio maana wale jamaa waliniombea. Kumbe Roho Mtakatifu alijua kuna tukio linakuja, ndio maana akaweka mzigo kwao kuomba na ikatokea jambo hili. Sasa kwa akili za kawaida wangeomba kwamba jamani, Mungu mnusuru yule mzungu mwenzetu, kuna jamaa wanaenda kumdhuru. Huwezi ukaomba wala huwezi ukafikiria, lakini utaomba na hasa kwa namna ya kunena kwa lugha, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anaomba juu ya jambo ambalo wewe mwenyewe kwa akili zako usingeweza kuomba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ukijaa Roho Mtakatifu kuna mambo utayaona kwa ajili yako au kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya mtu mwingine, na atapata matokeo chanya kwa namna ambavyo yeye mwenyewe hakutarajia wala hakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa basi tumalizie pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Tukale pilau, si ndio? Ambao hawapo hapa si wameenda kupika pilau. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaweza kupita nyumba moja baada ya moja ambayo hayupo hapa. Ah, jamani. Sasa bora wote mko hapa sasa, nyinyi tuko kwenye msafara mmoja. Tunaanzia kwa mchungaji, tunakuja kwa Sene, yeye hayupo, tunaenda kwa Sene.
Hapo hapo.
Kwa Gosha tunaenda. Tena mwingine hayupo hivyo, sawa? Haleluya. Sasa tunamalizia pointi ya mwisho ambayo itakayotuvusha kutupeleka 2025 kwa kishindo kabisa. Tunakwenda kumaliza hii 2024. Na pointi ya mwisho hii, kama ulikuwa unasinzia sasa amka. Maana yake kama umekosa zote, hii isikukose. Sawa? Samuel. Sawa? Samuel. Samuel, sawa? Sikiliza vizuri ukamwambie mama na baba, sawa? Kwa fundisha vizuri. Mchungaji amesema pointi ya mwisho hii na hii, sawa Samuel? Haya. Pointi ya mwisho ni kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, baada ya kumjaa na ukatembea naye hii 2024, atafanya jambo hili. Ni kukutia nguvu wakati wa changamoto. Kukutia nguvu wakati wa changamoto ili uvuke salama. Kukutia nguvu wakati wa changamoto ili uvuke salama. Jamani, kama tunavyofahamu 2023 kuna changamoto nyingi ambazo tumepitia. Uongo kweli? Tumepitia changamoto nyingi. Na ndio hivyo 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 2024 kuna changamoto nyingi ambazo ziko mbele yetu. Na ili kusudi tuvuke salama, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kutuvusha salama. Sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujuzi wetu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu peke yake. Tukisoma Filipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Mstari maarufu sana huo, mtu mmoja tusomea.
Nasema Filipi 4 mstari wa 13, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa haya mambo yote ikiwa ni pamoja na kupita kwenye changamoto zote ambazo tutakumbana nazo huku mbele. Na ndio maana utakuta kuna watu wengi wanakuwa na wokovu, unaona ni moto kabisa, moto kabisa, lakini afika mahali amezima. Na huyu imekuwaje? Ndio hivyo imekuwa. Kuna mahali aliishiwa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ukijaa Roho Mtakatifu katika mazingira yote, wewe utatiwa nguvu na utaenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Sasa andika Yohana 16:33. Yohana 16:33. Kuna maneno mazuri hapa. Mtu mmoja atusomee Yohana 16:33.
Nasema haya ninawaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Sasa haya maneno ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba humu mlimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo dhiki ipo, utake usitake ipo. Sasa hapa kwa kuwa kuna dhiki, hakuna haja ya kukaa na kukwepa dhiki, kwa sababu yenyewe ipo. Lakini ili kusudi uvuke salama, unatakiwa ujitie nguvu kwa sababu kuna dhiki, na hiyo nguvu ni hiyo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31. Hapa ni baada ya mitume, ile sura ya kwanza mstari wa 8 wameambiwa, ikasogea mstari wa sura ya pili mstari wa 4 wakajaa zile nguvu, Wakaingia kwanza kutenda kazi, wamefanya, wamefika mahali wamekutana na changamoto nzito. Ukiangalia kwa mstari wa 3, sura ya 3, Petro na Yohana wanaingia hekaluni, wanamponya yule kiwete, na wale makuhani wa mahali pale wanainuka kwa kushirikiana na dola na kuwasurubu kwa kuwahoji nini na nini, na kilichofuata hapo ilikuwa ni kando kando, mashida shida, kuwasukasuka huku na kule. Ikafika mahali kama wanadamu mioyo ikanywea, wakaona hapa tunakoelekea ni pabaya. Kilichofanyika, wakarudi kuomba, na baada ya kuomba Roho Mtakatifu akashuka akajaa ndani yao akawatia nguvu. Walipotoka pale walikuwa ni vichaa wa Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sisi kuna mambo ambayo tukiwa huko tunaendelea na 2024, kuna magumu ambayo tutakayopitia, yamkini kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye nini, kwenye kila namna, kwenye huduma. Mzee Kanisa Kasere, upo mzee wangu? Mashemasi, shemasi Mama Debora upo? Na shemasi mwenzio. Mjiandae. Sawa? Mjiandae. Kuna maneno mazito ambayo mjawahi kuyasikia, mjiandae kuyasikia. Kuna alama nzito za ajabu ambazo hamjawahi kuzipokea, mjiandae kuzipokea. Sawa? Sasa unaweza ukasema kama ni mzee wa kanisa lenyewe ndio huu, mimi naacha. Kwanza hata silipwi. Kama ndio shemasi wenyewe ndio huu, mimi sitaki kabisa, sitaki maneno ya watu, sitaki. Lakini inategemeana, je, umejaje? Yanakuja unahimili vipi? Sawa? Unapoenda mahali kiwango kingine, tegemea changamoto zingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa nimekutana na changamoto ambayo sijawahi kukutana nayo kwenye biashara. Sasa nikawa ninaongea na mfanyabiashara mwenzangu kujaribu kunipatia uzoefu kwamba yeye ashakutana na changamoto hiyo na alisolve vipi. Sasa katika maelezo tulikuwa tunaongea, aliniambia pointi moja ambayo ilinikaa ya kwamba sasa unapoanza kukutana na changamoto kama hizo, elewa unaanza kukua, kwa sababu hujawahi kukutana na hizo, ulikuwa bado kwenye kiwango fulani ambazo si hizi changamoto sio za kiwango hicho. Sasa kwa kuwa umefika kwenye kiwango hiki cha biashara, tegemea changamoto kubwa kama hizi kukutana nazo. Kwa hiyo hata kesho, hata leo nikutana na changamoto mpya, ninajua okay, hii ndio changamoto ya zile level ambazo nimefikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine wewe, fikiria tu, acha hiyo tunazungumzia nyingine. Unatuma mzigo boksi 8, unasikia boksi 8? Maana kila boksi ina vifaranga 100. 8 mara 100 ni ngapi? 800. Sasa piga tu kwa bei ambayo sio halisi. Piga tu kwa 1000. Ni shilingi ngapi hiyo? 800,000, sawa?
Ndio.
800,000. 800,000, sawa? 1000 kwa maana ya 03 mara zile 02 zinakuwa 05, si ndio? Ehe, 800,000. Alafu mahali mzigo unapofika anakwambia mzigo sijaupokea. Baadaye unaambiwa gari iliyobeba mzigo imepata ajali, imeungua moto na kila kitu kilichokuwa ndani ya gari. Sawa? Ehe. Sasa unalipokeaje? Unalipokea kwamba aha, kumbe nimefikia level ya kupoteza 800,000 at once. Si ndio? Kwa hiyo ujiandae na maumivu ya kupokea 800,000. Sawa? Maana kwa mtu mwingine akipata hasara ya kushtukiza 800,000 anapata na ugonjwa wa moyo. Haleluya. Kwa hiyo hata kwenye huduma ipo hivyo. Grace, umeshaanza kuzionjaonja? Grace Mroko, umeshaanza kuzionjaonja? Sasa tegemea kubwa kuliko hizo. Haya, sasa tukiwa tunaendelea kumalizia pointi hii ya mwisho ya kutoa nguvu ya kukutana changamoto ambazo utakutana nazo.
Tumesoma hiyo Matendo, tumesema Matendo 4:31. Hebu tusomee mtu aliyefika.
Matendo 4:31 nasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale palipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Sasa hapa kujaa Roho Mtakatifu haikuwa mara ya kwanza. Kumbuka amejaa Roho Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 4 kule. Hili kujaa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatia nguvu kutokana na changamoto nzito ambazo wamepitia hapo katikati. Ili kusudi waendelee na kazi, ni lazima watiwe nguvu upya, na aliwatia nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata wewe utakapopitia changamoto zote 2024, usikimbilie kwa mganga wala mahali popote. Tafuta nguvu ujae upya. Tafuta nguvu ujae upya, na kutoka hapo endelea na safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na mstari wa mwisho, Matendo sura ya 14 mstari wa 19. Matendo 14 mstari wa 19. Mahali hapa ambapo unaona Paulo anapigwa kwa mawe kama mwizi. Sio Stefano, Paulo. Paulo anapigwa kwa mawe kama mwizi na anaburuzwa kupelekwa nje ya mji, na wanajua jamaa amekufa. Alafu jamaa anakuja kuzinduka hapo, anaendelea kupiga injili. Wewe tu kuambiwa tu maneno, umesusa, praise hutaki, kwaya hutaki, umezira. Maneno tu. Wenzako walipigwa mawe wakazimiwa wakajua wamekufa, lakini waliamka hapo wakaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee hapa.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa
19.
Nasema hivi: lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhani ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe.
Haleluya. Unaona mtu amepigwa mawe, wakajua jamaa amekufa, ameibuka, anatoka hapo anaendeleza injili. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa akili ya kawaida, kwa nguvu za kimwili hatuwezi. Miili inachoka, akili inachoka, maneno yanachosha, tena yanaumiza, mazingira mengi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kusogea. 2024 kama tunategemea masuala makubwa kwenye maisha yetu, kuanzia rohoni kuja mwilini, ndani ya kanisa la JCC hapa na kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, huyu Roho Mtakatifu huyu ndio awe kila kitu kwenye maisha yetu, awe kila kitu kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila jambo, tutavuka salama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wacha nishukuru Mungu. Baba yetu, tunakushukuru kwa hili ambalo umelifanya, umesema nasi kwa maneno yako haya ambayo tuna imani kabisa umetujengea msingi kwa safari nzuri ambayo umetuandalia kwa mtu mmoja mmoja kwenye maisha yetu ya kiroho, kwenye maisha yetu ya kihuduma, kwenye maisha yetu ya kifamilia, kwenye maisha yetu na kanisa kwa ujumla. Baba, kuna mahali unatupeleka, lakini kama ambavyo umesema nasi, Roho Mtakatifu ndio msingi wa kila jambo, na hilo ukaliweke kuwa arabuni ndani yetu, ukaligonge muhuri lisitoke ndani kwetu, tukalikumbuke majira yote na wakati wote, mahali popote, kwa kila jambo tunalofikiria kufanya, kwa neno au kwa tendo. Baba, tukasikie kwanza maelekezo ya kwako, tusiende kwa akili zetu, bali wewe kwa kiongozi na mwelekezi katika haya. Sifa, utukufu na heshima ninakuachia wewe katika Kristo Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Makofi mengi kwa Bwana.